Asante. Tunakuhimidi tena siku ya leo. Wewe ni Mungu. Tunakuhimidi tena Bwana. Tunakuhimidi tena Bwana. Tunakuhimidi tena Bwana. Tunakutukuza tena. Tena siku ya leo. Tena siku ya leo. Tena siku ya leo. Tuna haja na wewe tena Bwana. Kantaribos. Kantarikukuria Mungu. Tuna haja na wewe Bwana. Tuna haja na wewe Bwana. Tuna haja na wewe Bwana. Tuna haja. Tuna haja na wewe Bwana. Kantaribos. Ndio, ndio, ndio. Mwambie Bwana tuna haja na wewe. Mwambie tuna haja na wewe tena. Mwambie tuna haja na wewe tena. Mwambie tuna haja na wewe tena. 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 Kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu uliye hai. Tunahitaji mguso wako. Tunahitaji kuguswa na wewe Bwana. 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 Yes. Yes. Ndio, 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 ndio. Mwambie Bwana, nahitaji mguso wako. Nahitaji mguso wako. Nahitaji mguso wako. Nahitaji mguso wako siku ya leo. Mwambie Bwana. Mwambie Bwana, nahitaji mguso wako. Mwambie Bwana, nahitaji mguso wako. Nahitaji mguso wako. Nahitaji niguse siku ya leo. Nahitaji siku ya leo. Nahitaji niguse siku ya leo. Mwambie Bwana, nahitaji uniguse. Nahitaji hudumie. Unihudumie. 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 Mwambie Bwana, nahitaji uniguse. Yes, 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 yes. Ndio. Ndio. Jiachilie mbele za Bwana. Jiachilie mbele za Bwana. Jiachilie. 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 Jiachilie mbele za Bwana. Jiachilie mbele za Bwana. Kantari. Kantari. Ndio, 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 ndio. Mwambie Bwana, nina haja na wewe. Nahitaji kwa siku ya leo. Nahitaji mguso. Nahitaji mguso wako. Nahitaji mguso wako. Nahitaji kuguswa na wewe Bwana. Nahitaji kuhudumiwa na wewe Bwana siku ya leo. Ndio. Roho Mtakatifu akuguse siku ya leo. Roho Mtakatifu akuhudumie siku ya leo. Kantarebosh. Rabasakariamanderebosia mandarabasi. Riko riabosh. Riko riamandarabasia. Ndio. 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 Mwambie Bwana. Mwambie Bwana, nahitaji kuguswa na wewe. Jioni ya leo usinipite. Usinipite jioni ya leo. Usinipite jioni ya leo. Usinipite jioni ya leo. Usinipite jioni ya leo. Usinipite Bwana. Usinipite. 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 Nahitaji mguso wako. Nahitaji mguso wako Bwana. Nahitaji mguso wako. Nahitaji mguso wako. Nahitaji mguso wako. Nahitaji mguso wako. Siku ya leo uniguse kwa damu ya Yesu. Antare. Yes. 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 Ndio. Unapoomba achilia na imani yako. Kwa sababu Mungu hahitaji maombi yako peke yake. Anahitaji na imani yako. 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 Anahitaji na imani.
Nahitaji na imani yako siku ya leo. Ndio. Yes. Yes. Kama unasikia kule ndani kumezimika, mwambie Mungu nahitaji kuzinduka tena. Kama kuna kitu cha kiroho ndani, ndio kabisa kimezimika. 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 Mwambie Roho Mtakatifu, nahitaji uniuishe tena. Nahitaji uniuishe tena. Nahitaji uniuishe tena. Uniuishe tena. Uniuishe tena. Uniuishe tena. Uniuishe tena. Uniuishe. Uniuishe. Uniuishe tena. Uniuishe tena. Nahitaji uniuishe tena. Nahitaji uniuishe tena. Nahitaji uniuishe tena. Nahitaji uniuishe tena. Kwa damu ya Yesu. Yes. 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 Ndio. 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 Mwambie Bwana ni omba kwa imani yako yote. Mwambie niuishe. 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 Mwambie niuishe tena. Mwambie niuishe tena. Mwambie niuishe tena. Mwambie niuishe tena. Mwambie nisimamishe tena kwenye imani yako. Mwambie nisimamishe tena kwenye imani yako. Kwenye imani yako. Kwenye imani yako. Yes. Ndio. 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 Mwambie nisimamishe tena. Mwambie nisimamishe tena. Mwambie nisimamishe tena. Mwambie nisimamishe tena. Mwambie niinue tena. Mahali nilipochoka nahitaji niinue tena. Mahali nilipochoka niinue tena. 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 Ndio. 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 Yes. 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 Ndio. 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 Mwambie niinue tena. Mwambie niinue tena. Mwambie niinue tena. Niinue tena Bwana. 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 Mwambie Bwana, niinue tena. Niinue tena. Niinue tena. Niinue tena. Niinue tena. Niinue tena. Mwambie Bwana niinue tena. Mwambie Bwana niinue tena. Mwambie Bwana niinue tena. Mwambie Bwana niinue tena. Mwambie niinue tena. Mwambie niinue tena. Mwambie niinue tena, nahitaji kuinuka tena. Nahitaji kuinuka tena. Nahitaji kuinuka tena. Nahitaji kuinuka tena. Nahitaji kusimama tena kwa upya. Nahitaji kusimama tena kwa upya. Nahitaji kusimama tena kwa upya. Nahitaji uniinue tena. Nisimame kwa upya. Nisimame kwa upya. Nisimame kwa upya. Nisimame kwa upya. Nisimame kwa upya Bwana. Nisimame kwa upya. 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 Kwa upya. Kwa upya. Kwa upya. Kwa upya. Ndio, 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 ndio. Mwambie nisimame kwa upya. Mwambie nisimame kwa upya. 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 Kwa upya kuliko mwanzo. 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 Mwambie nguvu mpya nahitaji tena. Nguvu mpya. Nguvu mpya.
Nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya. Jiachilie wewe unahitaji nguvu mpya. Wewe ambao una haja ya nguvu mpya kuinuka tena, hakikisha unajiachilia ndani yako. Yes. Yes, yes. Yes, yes. Ndio, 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 ndio. Kama kuna mahali ulichoka, kama kuna mahali ulichoka, mwambie nataka kuinuka tena. Kama kuna mahali ulichoka, mwambie nataka kuinuka tena. Nahitaji kuinuka tena. Pale ambapo adui amevunja imani yangu, pale alipojeruhi roho yangu, pale alipojeruhi moyo wangu, pale alipojeruhi nafsi yangu, nahitaji kuinuka tena. Tena. Nahitaji kuinuka. Nahitaji kuinuka. Nahitaji kuinuka. Nahitaji kuinuka tena. Nahitaji kusimama tena. Nahitaji kusimama tena. Kusimama tena. Kusimama tena. Achilia imani yako, nimesema. Maana nguvu za Mungu zinaposhuka, oh, zikupite mahali ulipo. Tamani zikuguse mahali ulipo. Tamani zikuguse mahali ulipo. Tamani zikuguse mahali ulipo. Tamani zikuguse mahali ulipo. Tamani, tamani, tamani. Kama ulikuwa na kahuduma ndani kamekufa, basi wakati huu Bwana kuinue tena. Bwana kuinue tena. Haijalishi kalikufa kufaje, lakini Bwana afanye jambo kwa ajili yako. Rimanderebosha, rikokoriamana, rabasakariamana, kantarebosha. Yes, yes, yes. Ndio, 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 ndio. Na nguvu za Bwana zikishuka mahali hapa. Mguso wa Bwana ndani yako. Mguso, mguso, mguso ndani yako, mguso ndani yako, mguso ndani yako. Kuishwa ndani, kuishwa, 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 kuishwa. Yes, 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 yes. Ndio, ndio, ndio. Sio wakati wa kufadhaika, ni wakati wa kutengeneza na Bwana. Sio wakati wa kufadhaika, ni wakati wa kuimarisha na Bwana. Sio wakati wa kuhesabu mabaya waliokufanyia maadui, ni wakati wa kutukuka pamoja na Mungu. Ndio. Bwana anapokutoa Misri, usiangalie ni watu wangapi walikutesa. Angalia unakoenda. Angalia nchi ya ahadi mbele yako. Angalia Kanaani yako. Angalia Yerusalemu yako. Angalia mahali ambapo utakula vinono vya nchi. Usiangalie ulipotoka, angalia unakoenda. Usihesabu mabaya maadui zako, hesabu wema wa Bwana. Biblia inasema usitazama anayekupiga, tazama anayekuokoa, tazama anayekuponya. Yamana rikokoria bosheketebos rimandarawasi. Yes. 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 Ndio. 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 Mguso wa Bwana ndani yako kwa jina la Yesu. Mguso wa Bwana ndani yako kwa jina la Yesu. Mguso wa Bwana. Mguso wa Bwana. Mguso wa Bwana. Mguso wa Bwana ndani yako. Ndani yako. Ndani yako. Ndani yako. Ndani yako. Hakikisha nguvu zinazopita hazikuachi. Unapotoka usikie kule ndani kukiinuka tena. Yes. Nguvu za Bwana za matengenezo ndani ya imani ya mtu zinapita. Nguvu za Bwana kwa ajili ya kumwinua mtu zinapita ndani yako. Nguvu za Bwana za kukuinua tena zinapita ndani yako. Nguvu za kukusimamisha tena. Oh, maombi yaliyokufa yanafufuka kwa jina la Yesu. Ile nguvu iliyoondoka inarejeshwa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Imani ya mtu inauishwa ndani, inauishwa ndani, Inauishwa ndani yako, inauishwa ndani yako, inauishwa, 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 inauishwa. Yes, yes. Hata uliyekaa simama kwa Bwana. Hata wewe uliyekaa simama mbele za Bwana. Simama mbele za Bwana. Simama mbele za Bwana ukiinua mikono kwa Mungu aliye hai. Baba, nahitaji kusimama mbele za Bwana. Yes. Yes. Ndio. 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 Bwana Mungu wa karibu sio wa mbali. Bwana Mungu amekutokea kwa upya tena, kukuuisha pale ulipochoka, kukuuisha pale ulipochoka, kukusimamisha pale ulipochoka. Ariabosheketa ribana rabosha. Yes, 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 yes. Unasikia kule ndani kunena kwa lugha, achilia tu, wala usizuie kule ndani, maana ni wakati wa kuuishwa kule ndani. Ile nafsi iliyochoka inauishwa, ile roho iliyochoka inauishwa, yale maombi yaliyokufa yanafufuliwa, ile huduma iliyokufa inafufuliwa, ndiyo maana ya rosha, ile nguvu ya uponyaji iliyoondoka inarejeshwa, ile ya kuimba iliyoibiwa, roho ya kuimba iliyoibiwa inarejeshwa. Oh, rikokoria mana ramandalawasia rikokoria mana, ile nguvu ya maombezi ambayo iliibiwa inarejeshwa, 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 inarejeshwa. Ndio, yes, ndio, yes, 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 ndio, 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 ndio. Chemichemi za Roho Mtakatifu, oh, zitipuke, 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 zitipuke. Leo ogelea ndani, ogelea ndani ya upako wa Roho Mtakatifu, ogelea ndani ya upako wa Roho Mtakatifu, ogelea, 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 ili ndani yako usipande kwa kutambaa. Oh, ili ndani yako upande milima kwa kusimama kama shujaa wa Bwana. Maana neno la Mungu linasema tumeshinda zaidi ya kushinda. Oh, nguvu za Bwana ndani yako zikupe nafasi ya kushinda juu ya vita yako. Maana Bwana anakufinyanga ndani yako, Bwana anakufinyanga ndani yako, anakufanya upya leo, anakufanya upya leo, anakufanya upya, anakufanya upya, anakufanya upya, anakufanya upya, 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 upya ndani yako. Yes, yes, yes. Pokea nguvu maradufu, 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 kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu za Bwana maradufu ndani yako, nguvu za Bwana maradufu ndani yako, ndani yako, ndani yako, ndani yako, ndani yako, ndani yako. Nguvu za Bwana maradufu. Yes, yes. Endelea kusukuma imani yako. Kuna kitu Mungu anataka kufanya kwa mtu aliyechoka, aliyechoka, aliyechoka na safari ya wokovu, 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 na safari ya wokovu. Yes. Yes. Endelea kufunguka moyo wako, endelea kufunguka imani yako. Haleluya.
Yes. Ndio. Ndio. Ndio, ndio, ndio. Yes. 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 Ndio. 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 Ndani yako, ndani yako. Kitu cha kiroho kiumbike ndani yako. Kitu cha kiroho kiumbike ndani yako. Kitu cha kiroho ndani yako kiumbike. Kiumbike. Kwa damu ya Yesu. Mwambie Yesu asante. Mwambie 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 asante. Yes. Yes. Kaa kwenye uwepo wa Bwana. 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 Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Washa maiki hiyo. Wape maiki sasa unashika. Maana kichwa chako hakifanyi kazi. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa kweli, kwa kweli. Chukua daftari na peni kama unayo. Daftari na peni. Daftari na peni yako kama unayo, kama umebeba. Leo ni tarehe 30 mwezi wa 9 2024. Ni sehemu ya tatu ya somo letu. Andika kichwa cha somo. Andika kichwa cha somo. Andika kichwa cha somo. Jifunze kutembea na kuimarika pamoja na Mungu. Narudia tena. Ni sehemu ya tatu. Andika. Jifunze kutembea na kuimarika pamoja na Mungu. Jifunze kutembea. Jifunze kutembea na kuimarika pamoja na Mungu. Pamoja na Mungu, kuimarika pamoja na Mungu. Na kitabu cha leo ambacho nitaanza nacho ni kile kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 6. Mama mtumishi.
Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 6. Umepata?
14 mstari wa 6. Nasoma kwa jina la Bwana.
Amen.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Amen. Yesu anasema yeye ni njia na kweli na uzima. Angalia maneno mawili. Yeye ni njia, alafu anasema ya kweli na uzima. Njia ya kweli na uzima. Njia ya kweli na uzima. Katika swala la kutembea na Mungu, kama nilivyoanza mwanzo kwamba sio swala la mtu mmoja, ni swala ambalo linamhitaji mtu na inamhitaji Mungu. Haleluya. Na mara nyingi shida haiwi kwa ajili ya Mungu, shida inakuwa kwa ajili yetu. Kwa Mungu sio shida, ila kwa ajili yetu ndio tatizo lipo hapo. Na ndio maana anasema yeye ni kweli, anasema yeye ndiyo njia. Sasa ukisoma mistari hii kwa haraka unaweza usielewe kwa nini anasema yeye ni njia. Na watu wengi huwa wanasoma mistari, hata unasomaga kwamba Yesu ni njia ya kweli, sio hivyo? Eh? Nikuulize swali. Kama Yesu ni njia, unafikiri hiyo njia inaelekea wapi? Yesu akawaambia mimi ndimi njia. Kama kila mmoja na maisha yake, maanake kila mmoja na njia yake. Ile kuweka tukawa na utofauti, maana yake Mungu anapokuja kwako ni tofauti anapokuja kwangu. Anaweza akataka kujitambulisha kwako, lakini njia ya Yesu kwako sio njia ya Yesu kwangu. Kama unafika mahali huwezi kuelewa kwamba Yesu ni njia, lakini ndani yake kuna njia nyingi, haiko moja. Haleluya. Jaribu namna hii. Nianzie hapo hapo, naweza labda ukaanza kuelewa kidogo. Sasa Yesu ni njia, ni njia. Mtu hawezi kwenda kwa Baba bila mimi, mpaka upitie njia ya Yesu. Sasa unaanza kujiuliza kwa nini sisi tuko tofauti na ni viungo? Kama viungo, manake kila mmoja ana njia yake kwa Yesu, eh? Safari iliyopita nilisema lazima utafute nafasi ambapo Mungu anaanzia kumiliki. Unakumbuka eh? Lakini nataka nikurudisha sasa kwenye njia. Unaposema Yesu ni njia, lazima uweze kujua njia yako na Yesu ni tofauti na njia ya mwingine na Yesu. Unaweza ukajikuta unasema unatembea na Yesu kwenye njia ya Yesu, lakini hiyo ni njia ya mtu mwingine wala sio ya wewe na Yesu. Haleluya. Njia. Maana ananiambia kila mtu ana njia yake na Yesu. Yesu sio tu ni njia, bali yeye ana njia ya kila mmoja ndani yake. Shida sio kutembea, shida ni njia. Kwa sababu kama anataka kutembea na wewe, jambo la kwanza ataanza kutafuta, utaanza wewe kutafuta njia yake, sio yeye atafute njia yako wewe. Angalia kwenye kile kitabu cha. Ngoja niangalie hapo. Kile kitabu cha Waebrania ile sura ya 3 napenda kutumia sana, ule mstari wa 7 na wa 12. Waebrania sura ya 3 mstari wa 7 na ule mstari wa 12. Biblia inasema, kwa hiyo kama anenavyo Roho Mtakatifu. Leo kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu kama wakati wa kukasirisha siku ya kujaribiwa katika jangwa. Hapo baba zenu waliponijaribu wakanipima, wakaona matendo yangu miaka 40. Kwa hiyo nalichukizwa na kizazi hiki nikisema, siku zote ni watu waliopotoka mioyo hawa, hawakuzijua njia zangu. Unaelewa nilichosema? Sio kwamba wakuona ishara za matendo ya Mungu. Alichokasirika ni kwa sababu hawakuiona njia yake. Sio, unanielewa? Walitaka matendo na miujiza Mungu alifanya, haikumaanisha ilisababisha waweze kuijua njia ya Mungu. Alichotaka Mungu sio kuwaonyesha matendo yake. Alichotaka yeye, wao walidai miujiza, lakini Mungu alitaka waione njia yake. Haleluya! Alichokasirika ni njia. Alichokasirika sio kuwapa miujiza. Alichokasirika sababu hawakuweza kuiona njia. Akasema ni watu waliopotoka mioyo, waliodanganyika. Kwa nini? Kwa sababu alitaka watafute njia. Biblia haisemi kwamba alitaka waonyeshe njia. No, yeye alichokifanya alitaka watafute njia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa unapoanza kutaka au unapotembea na Mungu, ni lazima ujifunze kutafuta njia yako na Mungu, kwa sababu unaweza ukaelekea wanakoelekea wengine. Baraka Mungu hajakusanya za kwako kwenye fungu moja, kila mmoja na mahali kwake alikowekewa baraka na Mungu. Lazima uzingatie hili, na ni mahali pa muhimu sana. Ukifika hapo, lazima ujifunze. Kama Mungu amekupa nafasi ya kuokoka, amekupa nafasi ya kwanza kumtafuta, moja ya kitu, angalia njia. Usitamani kupita njia ya mtu mwingine, usitamani. Wakristo wengi hawajui kwa unaposema Mkristo ni mali adimu, ni kitu special, ni kitu, ni VIP kwa Mungu, ni kitu maalum. Haleluya! Watu hawaelewi, hawaelewi. Kwa nini Mungu anasema ni kitu maalum? Kwa sababu kila Mkristo ana kitu cha kipekee alichowekewa na Mungu tofauti na mtu mwingine. Ukitaka kujaribu, jaribu kufanana na mtu mwingine, jaribu kufanana na mtu mwingine, ndipo utaelewa. Na kama unatafuta kujaribu kufanana na mtu mwingine, uwe na uhakika kabisa mwisho wako sio mwema. Tunaweza tukashirikiana, tunaweza tukasali pamoja, tunaweza tukaomba pamoja, lakini uwe na uhakika kabisa kila mmoja ana nafasi yake isiyoingiliana na mwingine. Napozungumzia nafasi ya njia, ni lazima ukae hapo, usitoke hapo, usitoke. Usianze kufikiri kusema unajua Mungu ameniita, kwa hiyo nitatembea kwa sababu madam natembea. No, sio kile unavyotembea ndio staili Mungu anaotaka utembee. Watu wengi hawatafuti staili ambayo Mungu anataka atembee, wanatembea kwenye staili ambayo Mungu hajawaita watembee. Haleluya. Sasa kama na wewe unataka kutafuta njia yako na Mungu, ni lazima uanze kujifunza kuangalia mianzo yako na Mungu. Anza kuangalia ahadi za Mungu kwako. Haijalishi ni nabii ameleta ujumbe na ukajithibitishia ni wa Mungu. Haijalishi amesema na wewe kwa njia ya maono. Haijalishi amekuja kwa jinsi gani Mungu, lakini uanze kujua kwamba huyu Mungu ameanza vipi na mimi, ameanza vipi? Maana kuna mahali unatakiwa hata mwanzo uanze kuona mwanzo, kujua mwanzo wa kwako na Mungu. Sio kujua mwanzo wa watu wengine, kujua mwanzo wako na Mungu, kujua kile ulichoitoa wewe peke yako. Kuna mahali unaweza ukatamani utembee na Mungu, lakini kama kuna mahali umepoteza hii nafasi, huwezi kuendelea. Haleluya. Narudia tena, katika hatua za kuanza kujua njia yako, ni lazima uangalie mianzo yako na Mungu, mianzo yako na Mungu na ahadi za Mungu kwako, mianzo yako na Mungu na ahadi za Mungu kwako, sio kwa mtu mwingine.
Ni vizuri kutafuta Mungu anafanya nini na watu wengine. Ni vizuri kwa ajili ya ushuhuda, lakini ni vizuri kuangalia Mungu anataka kufanya nini na wewe. Nisikie sema. Ni vizuri kutafuta kujua Mungu anafanya nini na watu wengine, yaani miujiza anayofanya kwa watu wengine. Lakini hilo litakusaidia kwa ajili ya kushuhuda. Lakini ngoja niseme namna hii, ni vizuri zaidi kujua Mungu anataka kufanya nini na wewe. Haleluya. Kuna tofauti Mungu anapotaka kufanya na mtu mwingine na kuna utofauti wa Mungu kufanya na wewe. Ukitafuta Mungu anataka kufanya nini na mtu mwingine, inaweza kukusaidia kwenye ushuhuda, Kama imani yako ilifika mahali ililala, inaanza kuamka. Sawa? Inaanza kuamka. Lakini haimaanishi unaweza kuwa msingi imara kwa ajili ya maisha yako ya kiroho. Ukitembea na msingi huu, uwe na uhakika kabisa kinachokuja kutokea, wewe utakuwa photocopy ya mtumishi fulani, utakuwa photocopy ya Mkristo fulani, utakuwa photocopy ya fulani. Sijui nani anajaribu kusema. Utakuwa photocopy. Kwa nini uwe photocopy? Kwa sababu ule ushuhuda ukigeuka ndani yako kwa ndio msingi wako, kitachokuja kupotea ndani yako ni msingi wako, utakuwa msingi wa mtu mwingine. Wangapi wananielewa? Haleluya. Haleluya. Petro ameitwa kwa ajili ya walioteuliwa, wote ni mitume, eh? Lakini Paulo ameitwa kwa ajili ya mataifa, wote ni mitume, na Yesu ni yule yule mmoja. Ukimtaka Yesu kwa Paulo ni tofauti utapomtaka Yesu kwa Petro. Wote wako sahihi, sawa, hakuna aliyekosea. Lakini nataka angalia kinachokuja kutokea ni kwamba Petro yupo kwa ajili ya waliotahiriwa, Paulo yupo kwa ajili ya wasiotahiriwa. Roho Mtakatifu ni yule yule, lakini nenda kaangalie kila mmoja na mchepuo wake. Sijui kwa nini Mungu anataka nikufikishe hapa, lakini najua kuna watu wanataka kuwatoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Na ndio maana nafika mahali najikuta umekwamia mahali fulani. Watu wengi hawawezi kutoka mahali kwa sababu kuna mahali wamejifungia. Sio Mungu amewafungia, wao wamejifungia. Mungu anapotaka kujidhihirisha kwa Petro ni tofauti anapotaka kujidhihirisha kwa Paulo, lakini wote ni mitume, unanielewa? Lakini kila mmoja ana nafasi ambayo Mungu anaitaka kwake. Na hii nafasi Mungu anapoitaka, huyu mtu ni lazima ampe nafasi Mungu ya kujionyesha. Kama Yesu ni njia, ataanza kuangalia ni kiasi gani unatafuta njia. Kama unataka kufanana na yeye, ni lazima kufananishe na yeye, sio na mtu mwingine, kwa sababu kuna kitu maalum ninachotaka kusema na wewe. Kuna kitu ambacho Mungu anakitaka kwako, ambao mwanzo wako utatengeneza hatua nyingine kwa Mungu. Mwanzo wako utatengeneza hatua nyingine kwa Mungu kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kujaribu namna hii. Ikishakuwa njia, manake aliyokuchagulia Mungu ukiijua utaipenda, hautajuta. Kwa nini watu wanajuta na wokovu wao? Kwa sababu anapokuja kujua kuna njia Mungu amemchagulia, anajikuta ghafla sio njia aliyokuwa anaipenda yeye, wala sio njia aliyoichagua yeye. Ngoja nirudie tena namna hii. Tunapozungumzia wokovu, ni zaidi ya ndoa zetu, ni zaidi ya watoto wetu tunaowazaa, tunaelewana? Ni zaidi ya upendo tulio nao, ni zaidi, ni zaidi. Ndio Biblia inavyosema, ukimpenda baba kuliko Yesu humfai, si ndio? Kwenye Mathayo, eh? Ukimpenda mkwe kuliko Yesu humfai, mume kuliko Yesu humfai, mtoto kuliko Yesu humfai, mkwe mtu kuliko Yesu humfai. Nini nataka kuzungumza? Maana yake anachotaka kusema, tunapompokea Yesu kuna kitu special ambacho tusipokaa hapo, kuna mahali ambapo tutaenda kufarakana. Pale amesema mtafarakana kati ya familia wawili kwa watatu. Nini nataka kusema na wewe? Kwa sababu katika hii hatua ya kwanza, kama hujaweza kujua kile ulicho nacho na njia ulio nayo, kumbuka kabisa utapokuja kujua unaweza ukajikuta familia yako haikuelewi. Na kama haikuelewi, unaweza ukajikuta unatembea na Yesu peke yako na wanasema hauna ushuhuda, lakini Yesu unaye. Sijui niseme nini? Ngoja namna hii. Hivi mmejiuliza, mtu anaitwa Mathayo, eh? Sio msoma kwenye Biblia? Alikuwa TRA, mfanyakazi wa TRA, eh?
Ambacho kazi ni ngumu. Alikuwa ni mfanyakazi wa TRA. Familia yake na watu nyumbani mwake, kilikuwa kipindi cha ukoloni. Sasa wale ambao wamepita miaka ya nyuma kwenye ukoloni na unaweza kujua hii kabla nchi haijapata uhuru. Sio wengine wa sasa tuwezi kuelewa sana. Kipindi tu cha vita hii ya mwaka 70 na ngapi ile, watu walikuwa wanafulia pumba nguo. Eh? Wanafulia nini? Wakaleta na Saidia Tanzania. Unaifahamu Saidia Tanzania? Saidia Tanzania ni nguo za mtumba. Zilikuwa kwa ajili ya msaada. Ukisha wazungu kule zinakusanya vile vile zinaletwa. Kipindi chao kilikuwa ni kigumu sana sana. Ndio maana ukiangalia kwenye kitabu cha Yohana sura ya 4 utakutana yule mwanamke anatafuta uhuru kwa Yesu. Ukiangalia hata mitume, Matendo ya Mitume ile sura ya kwanza mstari wa 7 na wa 8 anasema ndipo unarudisha utawala. Akasema hapana, sirudishi utawala, maana walichoka na kuteswa. Lakini umefikiria familia ambaye anachaguliwa, amefika yuko mahali anategemea hela za kuendesha familia, na ni mtu anayeheshimika kwa sababu hiyo kazi. Ghafla Yesu anamwambia inuka twende. Anaacha mikoba yake, hapeleki hata barua ya kuacha kazi, anaondoka. Hapeleki nyumbani kwamba tutabadilisha mlo nyumbani kwa sababu kazi imeondoka. Wakina baba akishaona maisha yanabadilika, lazima atoe taarifa nyumbani, maisha yale yatabadilika. Kwa hiyo mwanamke nyumbani kaa vizuri. Akaondoka. Na alipoondoka, umejiuliza baada ya kuondoka kwa jinsi hiyo nini kilitokea? Yuko na Yesu miaka 3.5 na hajarudi nyumbani na kazi ile hana. Unafikiri alikuwa anaishije? Familia ilikuwa inaishije? Umeifikiria hiyo? Petro aliacha uvuvi miaka 3.5, ameinuka kwa ajili ya kazi hiyo, ameanza na wokovu na namna hiyo. Unaifikiria alikuwa anaishije? Unajaribu kusema inaweza kawa njia ya maumivu, lakini njia Mungu amekuchagulia. Sio kila Mungu anachagua, kila mtu anachaguliwa njia rahisi. Kuna wengine anaweza kuchaguliwa njia ngumu, lakini ndio njia Mungu amechagua. Sasa kutafuta njia yako itakusaidia sana. Kuna mmoja anauliza sana, mimi namshangaa sana Mungu ameniita wakati huu. Unajua ameniita nikiwa peke yangu. Wakati mwingine anasema ameniita hata ndoa yangu haipo au ndoa yangu inasumbua. Ipo sababu kwa nini Mungu amekuita kwa namna hii. Na ndio maana ni lazima uzingatie. Ukipoteza nafasi hii utaona namna ambavyo Mungu anapokuja kwako. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka na kujengea kamsingi kadogo kwenye somo hili kwamba Mungu anaweza akakuchagulia njia. Haimaanishi wewe usipoitafuta njia ataifunua. Na anaweza akakuchagulia njia. Ukiitafuta hiyo njia inaweza kaja ikawa mbaya, lakini ndio njia Mungu amekuchagulia. Sasa kama mbaya nitaishije? Hapana. Katika kila njia ya Mungu ina baraka yake. Haijalishi ni mbaya kiasi gani, ina baraka yake. Ukitaka kuangalia, hebu fanya hivi. Si una familia? Kama una ndoa inasumbua, yaani uchumi unasumbua kwenye ndoa na upate uchumi. Mungu amekuita nafasi ya kuombea watu au kuombea watu wenye shida na kuombea baadhi ya sehemu. Tenga muda wa ndani, anza kuomba kwa mzigo wako wote, kuombea matatizo ya watu. Kadiri utakapokuwa unaomba utaona familia nyumbani ya watu wanaleta vitu. Kadiri usivyoomba utashangaa nyumbani mambo hayaendi. Ukisema uende kutafuta unashangaa ghafla mambo yanaharibika zaidi. Kiroho kinakufa na mambo yanakuwa magumu zaidi. Kuna watu ambao wanajaribu biashara wakati Mungu hajamuita kwa ajili ya biashara. Ukijua njia yako utajua ni njia gani Mungu ameandaa kwa ajili ya kutunza familia yako.
Amen.
Lakini kinachotakiwa ni lazima uanze kuijua njia yako. Kwa sababu njia yako ndio itakayokusaidia kutembea na Yesu. Haijalishi unapitaje, lakini utampenda Yesu katika njia yako. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna vitu vigumu huwa vinapita kwa watu, lakini hawakubaliana nao tu kwa sababu ni vigumu. Wanakubaliana nao kwa sababu wameshakubali hali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio swala la kusema kukubaliana naye, lakini swala ndani yako umejiandaa, kwa sababu anaweza kuonyesha ishara zote Mungu, lakini anachotafuta anataka uione njia yake, alafu uchague njia yake na uanze kutembea, kwa sababu ndani ya ishara utaanza kujua. Mungu anaweza kukuonyesha mambo mawili makubwa. Anaweza kukuonyesha baraka au kuonyesha mateso. Yote mawili. Usipovichagua vyote viwili, kuna mahali utaachana na Yesu. Anaweza kaonyesha mambo mawili, miujiza na kukataliwa na watu. Ukishaanza unaona kukataliwa na watu na miujiza inafanyika, amua kuchagua vyote viwili, kukataliwa na watu na miujiza, ili utembee na Yesu. Hivi kuna mtu ananielewa najaribu kusema? Unaanza ghafla unaanza kukataliwa na watu. Maana ni hatua, ujue kabisa, nimekwambia zile hatua za kwanza zinakupa dalili kwamba utakataliwa, lakini kuna vitu vya Mungu vitafanyika. Angalia, unajua kuna watu wanawezekana kwa wanipendi, lakini kwa sababu anafika mahali kuna kitu anahitaji kuchukua kwangu cha Mungu, kuna kitu Mungu anafanya kupitia mimi, yaani anatakiwa aje. Haijalishi anipendi kiasi gani, haijalishi hanikubali kwa kiasi gani, lakini kwa sababu ni mahali ambapo ni lazima aje. Tena wapendwa wangu, mjue wakati wote watu wanapokuja kwako kwa mfumo wa huduma, sio kwa sababu amekupenda wewe. Na ukiona kuna mapenzi binafsi wewe na huyo mtu ameanza kukupenda, hata kama ni mwanamke mwenzako, kaa mbali naye huyo, atakukwamisha huduma yako. Unajua wewe ni mzuri, inabidi tuanze sasa tuwe pamoja, tuwe tunasali pamoja, kwa sababu ya uzuri. Huyo ni adui. Kaa mbali naye. Kaa mbali. Unajua anakupenda. Ukiangalia kwa sababu kuna vitu anaona unaweza kumsaidia vya kimwili. Kaa naye mbali, ni adui huyo. Ni Yona huyo. Sisi ni viungo. Hivi unanielewa eh? Kiungo kisipokuwa na kazi inaitwa kilema eh? Sasa kuna kiungo kimekaa na wewe kama kilema, kimejipachika tu. Usipokikata utajikuta unatembea kilema na wewe. Haleluya. Haleluya. Umaiangalia watu wenye mkono mmoja wenye shida. Hawezi kutembea kunyoka, lazima atembee amepinda eh? Sio mzito, lakini kwa sababu kilema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Ndani ya hatua za kutembea na Mungu, kila jambo unalolifanya linaweza likamleta Mungu kwenye njia yako au likamtoa Mungu kwenye njia yako. Kila jambo unalolifanya, kila jambo unalolifanya linaweza kumsababisha Mungu atembee karibu na wewe au akae mbali na wewe. Sikwambia la kiroho tu, hata la kimwili. Kwa sababu Yesu anapokuja kwenye maisha yetu, anaingia katikati ya maisha yetu, anaingia na anahesabu kila uovu ulio nao, ila anaanza kusubiria uanze kutakasa. Maana kuna mtu anaweza Mungu akampa nafasi akaanza akaona kuna namna Mungu amekaa ndani yake. Haimaanishi hauna uovu, ila amekaa, ana matumaini kwamba utaanza kujitakasa, utaanza kuondoa vikwazo vinamkera, lakini anakaa hapo, anataka uanze naye, anataka uanze kusogea naye. Haleluya. Bwana asifiwe. Umeona namna unavyojishughulisha kwenye maisha yako na kuwa na uhakika na Yesu kwenye maisha yako. Maana unaweza ukaishi ukajishughulisha na Yesu na usiwe na uhakika wa Yesu kwenye maisha yako. Uhakika na Yesu kwenye maisha yako hautengenezwi na Yesu, unatengenezwa na wewe. Haleluya. Anza kutengeneza kule ndani. Kwa sababu kile unachokifanya wewe ni mbegu. Kama ni mbegu, Yesu anapotaka kuanza na wewe, haijalishi unasema nini. Haijalishi unasema nini, lakini kuna kitu Mungu anatafuta kwako. Haijalishi unasema nini, lakini kuna kitu Mungu anatafuta kwako. Kwa Sababu kama kuna urafiki kati ya na Yesu, kile utachosema atazingatia na kile utachofanya anazingatia. Sio ndio hivyo mambo ya rafiki eti? Amesema sisi waiti watumwa na waita marafiki. Sio hivyo? Hatuiti watumwa, anaita marafiki. Kwenye Yohana 15 mstari wa 12 kuendelea. Haiti watumwa, anaita marafiki. Kama ni rafiki, rafiki kila kitu anachokifanya utaanza kukifikiria kwenye ngazi ya urafiki. Sio kwa sababu namfahamu, kwenye ngazi ya urafiki. Napozungumzia kutembea na Mungu, maana kuna mambo Mungu ataanza kufanya kwa sababu ya hatua zako. Kuna mambo ataanza kufanya kwa sababu ya hatua zako. Wanaweza wengine wakagoma, haimaanishi na wewe unatakiwa ugome. Maana kuna mambo mengine ya kiroho wengine wanaweza wakagoma, wanaweza wasijali, wanaweza wasipende, lakini haimaanishi wewe usipende, kwa sababu hatua yako na Yesu ni tofauti na hatua ya mtu mwingine. Kwa sababu maisha yako na Yesu yanakutegemea wewe. Ni ya watu wawili, sio ya mtu mmoja. Ni ya watu wawili, ni ya watu wawili, sio ya mtu mmoja, sio ya mtu mmoja, ni ya watu wawili. Ukichoka anachoka, ukiinuka anainuka, ukimwacha anakuacha, ukimsahau anakusahau. Sio swala la Yesu kuja kukukumbusha, na ni swala la wewe kujikumbusha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 12. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 12. Tena mama mtumishi huko. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 12. Unasemaje? Hujapata? Kwa kweli. Wakorintho wa kwanza sura ya
Wakorintho wa kwanza sura ya 6 mstari wa 12.
Ndio.
Vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo.
Okay.
Vitu vyote ni halali kwangu, lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote.
Soma tena.
Vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vyote vifaavyo.
Ndio. Okay.
Vitu vyote ni halali kwangu, lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote.
Amen. Ningeweza kusema katika maisha ambayo tunayo mara nyingi sana, kitu kinachoweza kutufarakanisha na Yesu, kuna kitu kinaitwa mapokeo. Mapokeo. Mapokeo kinachoweza kutufarakanisha na Yesu. Paulo anasema vitu vyote ni halali kwake, lakini sio vitu vyote vifaavyo. Kwenye swala la machaguzi ni sehemu ambayo watu wengi wanapata shida, na mahali hapo na watu wengi wanaanguka. Kwa nini? Kwa sababu kwenye machaguzi ndipo ambapo unaweza ukajikuta umepokea kitu ambacho sio halali kwako. Kama Mungu amekuita kwa upekee, maana yake kuna vitu peke yake vya upekee vilivyokusudiwa kwa ajili yako. Kuna vitu vya kipekee vilivyokusudiwa kwa ajili yako. Usihangaike wangapi wanakuchukia, no? Usihangaike. Usihangaike. Hangaika na namna Yesu anataka nini kwako. Na hapa niseme vizuri kwamba kuna vitu vinaweza vikawa halali kwa mpendwa mwingine na Yesu akampenda na hicho vitu, lakini haimaanishi kwako ni halali. Tunaelewana? Kuna vitu Mungu anaweza akampa mwingine kufanya, lakini haimaanishi na kwako amekupa nafasi ya kufanya. Kinaweza kikawa kitu kizuri cha kibiblia kabisa, lakini ni kitu ambacho Mungu ametaka ufanye. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini yeye hatajitia chini ya kitu chochote.
Ukisoma nasema vitu vyote ni halali, lakini sio vyote vijengavyo. Unajua maana ni kujitia? Kukubali kila kitu. Kukubali kila kitu kunatokana na wewe namna ambavyo ulivyokaa, mapokeo yako. Hivyo najua ningeweza kuzungumza kwa namna ya kanisa. Watu wengi ambao wanavikataa vya Mungu ndio vitu kwa ajili yao, na vile wanavyovikubali sana ndio vitu ambavyo Mungu hajaweka kwa ajili yao. Vile ambavyo wanasema kwa kweli ndio navitaka, lakini unakuta sio kile ambacho Mungu ameweka kwa ajili yake, sio kile alichoweka kwa ajili yake. Lakini kile alichoweka kwa ajili yake unakuta ghafla moyo haukubali. Umetathmini aina ya maneno unayozungumza hata unapokuwa peke yako. Nilikuwa nazungumza kwamba Yesu sio Yesu tu wa rohoni pia, lakini anafuatilia pia na mambo ya mwilini, eh? Umaiangalia mambo unayoyafanya, unayoyasema. Umaiangalia namna ambavyo unavyoweza hata kuvaa tu mavazi yako. Mavazi. Nilikuwa natafakari siku moja kwenye swala la mavazi, nilichoka kidogo. Wengine anasema hata tukipiga vimini, tukionyesha nguo za ndani sawa, hakuna shida. Wengine anasema mwanaume asivae mavazi yampasao mwanamke. Zipo suruali za kike na za kiume. Akivaa za kike sio shida, akivaa suruali ya kiume sio shida, ila zote ni suruali. Lakini mimi nilijiuliza swali moja. Wakati ule Mungu ana Adamu alipofunguliwa macho, Yesu aliwashonea ngozi. Najiuliza alifunika nini? Sasa na wewe ninayo swali nyumbani. Alipokuwa anaitengeneza ile ngozi, ni mahali gani katika kiungo cha mwanadamu alifunika? Alafu kipigia mistari utaelewa. Nilikaa nikatafakari kwamba alifunika macho. Kwa nini alitengeneza ngozi kama kuna vitu vyote alitaka vionekane? Hivyo ndio najaribu kusema. Sawa, wewe piga mpaso wako mpaka kwenye kalio. Sawa, haina shida. Lakini najiuliza swali, Yesu pale alikuwa anafunika nini? Aliwashonea ngozi, tena aliwashonea watu wawili. Kachukua mnyama kamchinja mwenyewe Mungu. Kwa mara ya kwanza Mungu anaingia kuchinja wanyama, akatafuta ngozi akawashonea ikawa vazi. Swali langu sio kuwa vazi na ngozi. Swali langu alikuwa anaficha nini? Hilo swali rudi nalo nyumbani ukajipigie maswali mwenyewe, ukajipigie majibu. Kuna mahali tunaweza tukaenda na tusijue nini Mungu anataka. Unaona mavazi nao sasa hizi sio mavazi ambayo nilikuwa navaa wakati Yesu ananiita. Na sio mimi niliyefanya, ni yeye amefanya.
Amen.
Kwa kivipi? Kwa sababu mimi niliwahi waambia hapa. Alikuwa ananiambia nitaota usiku, tena anategea na hela, ananiambia kanunue nguo fulani. Nitaenda kununua. Nitashona. Na naweza kanipa na aina ya kushona, nitashona. Ninaposhona, ninaporudi nyumbani, jinsi yangu moja imeliwa na panya. Ziliisha zote kwa mtindo huo huo. Sasa hata kama huna kichwani akili unajua. Yaani panya, kuna siku moja nilifanya hivyo, nikaamua, nikasema sasa panya huyu nitamkomesha. Nikatafuta nini dawa ya panya. Nikaweka dawa nyingi sana. Panya zile zote. Kweli zilikufa, niliishia harufu. Lakini haimaanishi kwamba ilipofika wakati wa kushona nguo nyingine panya haikuja. Ilikuja panya nyingine. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaelewa jambo kusema na wewe? Unaelewa jambo kusema na wewe? Kuna kitu nataka uanze kutengeneza kule ndani. Muonekano wako. Ni njia kweli anataka uvae kama ulivyo. Tena kwa wanawake hapa niseme kidogo. Unafikiri anatamani usuke kama ulivyosuka? Unafikiri anatamani unyoe kama ulivyonyoa? Unafikiri anatamani Unyoe kama ulivyonyoa au usuke kama ulivyosuka. Okay. Kama mnataka kutembea pamoja, si kuna mavazi? Haleluya.
Amen.
Kama mnataka kutembea pamoja, si kuna mavazi? Mavazi eti? Ukitembea na rafiki yako, muonekano si unamata sana?
Ndio.
Tena wakati mwingine tunashona nguo za kufanana eti.
Ndio.
Moja kitu hata kwaya kinasababisha wapendane ni nguo. Kushona zinazofanana. Kushona zinazofanana. Ukishaona nguo zinafanana, ujue kabisa watakuwa marafiki baadaye. Ngoja nirudie tena, mwingine hajaelewa. Wengine hujaiona wale wanaoshona vitambaa vya gharama wanakuwa marafiki peke yao kwenye kwaya. Nani aliyeimba kwaya? Nyosha mkono. Wanaoshona vitambaa vya gharama wanakuwa marafiki eti? Na wale wanaoshona vya bei rahisi wanakuwa marafiki. Maana kuna mahali tunaweza tukatamani kusonga mbele na Yesu, lakini kuna muonekano ambao hatutazami. Tunatembea na Yesu sawa, lakini yale tunayofanya yanahusika kwenye wokovu wetu. Shida sio kutembea na Yesu. Shida kile unachokifanya kinakubalika na Yesu. Yesu anakikubali? Kama akikubali, mnatembeaje pamoja? Mnatembeaje pamoja? Kama akikubali, mnatembeaje pamoja? Kama hawezi kukubali, mnaweza kutembeaje pamoja? Kama akubali, mnatembeaje pamoja? Haleluya.
Amen.
Kama Yesu akubali, mnatembeaje pamoja? Ni kweli unawapenda hao marafiki, lakini Yesu anawapenda? Ni kweli unazo ratiba za maisha yako. Je, Yesu ndizo ratiba anazozipenda? Sasa unataka muende sokoni, kwani Yesu anataka kwenda sokoni muda huu? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaenda jambo kusema na wewe?
Amen.
Ni njia, ni kweli, na nimekwambia kila mmoja na njia yake na Yesu, eh? Ukitaka jaribu kuiga maisha ya watu wengine. Huwezi kuiga. Kama maisha ya watu wengine, kama mimi, utapata shida. Huwezi kuiga, ni magumu, utaweza. Haleluya. Ila mimi nayapenda, yaani sisi kupungukiwa na amani na sichoki. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anza kutengeneza uwakilishi wa Yesu kwenye maisha yako. Si unamwakilisha Yesu? Anza kutengeneza uwakilishi wa Yesu kwenye maisha yako. Ili sasa anapotembea na wewe iwe rahisi kushikamana na wewe. Kuna wakati wa kujifunza. Kuna kitu cha kujifunza. Kuna kitu cha kujifunza katika safari yako na Mungu. Kuna kitu cha kujifunza. Kuna kitu cha kujifunza. Siku hizi ni kawaida tu ukaona Mkristo anaenda kanisani anapendeza, anaenda sokoni amevaa malapulapu. Ni kawaida tu. Hivi nikisema unanielewa?
Amen.
Unakuta ile nguo ambayo tufikiri unalekeaga unakuta umevaa. Uko nayo, unayo barabarani, unayo. Sinaenda kununua chumvi hapo kwa jirani na kiberiti. Unayo. Alafu ukitoka mimi nakuita njoo niombe kama ni mgonjwa wala watumishi. Ghafla unakuta unakuja na nguo nzuri unaenda. Lakini ulipokuwa umevaa mbaya nilikuona.
Unakuja unavaa nzuri na kuona umekuja kwenye huduma. Au unaenda kuombea mtu amegundua. Alikuona uliko umevaa vibaya na umevaa vizuri. Haleluya.
Amen.
Unafikiri anajisikiaje? Anaanza kukutafakari wewe baada ya kumtafakari Mungu wako. Haleluya.
Amen.
Yaani kuna watu wakiwa nyumbani ni hatari. Wakiwa nyumbani ni hatari. Kuna watu wakiwa nyumbani hata namna usemaji wao ni hatari. Unafahamu kangaje? Hawezi kunyamaza mpaka piga kelele. Amekosa kabisa kumpigia kelele, anaanza kuimba Yesu. Inabidi aanze kuimba kwa sababu hakuna kumpigia kelele. Unafikiri mtu anapenda kuimba, kumbe hakuna kumpigia kelele nyumbani. Hivi unanielewa?
Amen.
Kabla tujapaa viwango vya juu, ni lazima tuanze kuangalia na Yesu kwenye viwango tulivyo navyo. Sio viwango vile vya juu peke yake, viwango tulivyo navyo. Kuna watu wanamezaa sana, alafu anajiita Mkristo, anamezaa. Wewe unaweza kuvumilia, mimi naweza kuvumilia, lakini Yesu wako anavumilia? Kwa mara nyingi utaanza kujiona utembei na Yesu na kwa peke yako. Nasema kile unachokifanya kinaweza kumsogeza Yesu au kikamtenga Yesu. Haijalishi unamjibu nani, lakini Yesu yuko katikati yako. Haijalishi. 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 Mwenendo wako wa maisha yako una mahusiano makubwa na wokovu ulio nao. Kabisa. Kabisa. Mwenendo ulio nao una mahusiano makubwa sana. Mimi wanawafundisha, hata wanawafundisha waje utumishi, wanaanza utumishi na kadhalika, huwa wanawaambiaga jitahidi sana ukiwa barabarani usile hata kama njaa inauma. Huwa anawafundisha namna hiyo. Hata kama una shida na mwindi, funga nenda naye nyumbani, kalie nyumbani. Kama una watoto watakuomba, ongeza wa pili. Lakini ukiangalia mazingira ya nje, kuna vitu tunavifanya ni kama vya kawaida, lakini vinaathiri wokovu wetu. Haleluya. Vinaathiri wokovu. Vinaathiri wokovu. Vinaathiri wokovu. Wokovu wetu unaathirika. Kuna mambo unaweza kutamani lakini haiwezekani. Wewe namna hii. Yesu mliogombana kwenye mavazi, umevaa asichokipenda, kinachomwaibisha. Huyo Yesu anawezaje kuonekana kwenye maombi yako?
Haiwezekani.
Huyo Yesu aliyechukizwa na maneno yako unayosema ya ovyo ovyo hayo, anawezaje kukaa kwenye maombi akakusikiliza kwenye majibu yako? Hebu najaribu kusema
Amen.
shida haiko kwenye maombi tu, shida iko kwenye mnatembeaje na Yesu. Sio Yesu unioni nateseka hapa. Wewe unamwona anavyokereka na tabia zako. Kwani Yesu ni wa kanisani tu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukajikuta ghafla Yesu anaondoka kwenye maisha yako. Ghafla Yesu hawezi kusimama kwenye maisha yako. Kuna mahali Mungu anataka ajitambulishe kwa watu, afanye kitu watu wajue umeokoka. Lakini kwa nini hawezi kufanya? Nenda kaangalia mwenendo wako wewe na yeye. Mwenendo ulio na wewe na yeye. Mwenendo wa kwako na Yesu. Mwenendo ulio nao wewe na Yesu. Ile nikasema hata swala la makasiriko nao ni muhimu sana. Yaani kuna watu wengine kidogo tu amekasirika, kidogo tu amekasirika, kidogo tu amekasirika, kidogo tu amezira, kidogo tu amezira. Hivi unazira na Yesu naye hapo hapo? Unakasirika na Yesu naye hapo hapo? Eh? Aya, itaenda mbinguni. Kuna mbingu iko Morogoro kule. Ndio unaweza kaenda. Sio mbinguni.
Haleluya. Natamani uanze kubadilika huko chini.
Amen.
Kama huwezi kuwa mwaminifu katika kidogo, Mungu anawezaje kukupa vikubwa?
Haiwezekani.
Haiwezekani akupe vikubwa wakati kidogo sio mwaminifu. Haiwezekani. Haiwezekani. Inategemea kile alichokupa kidogo unakiheshimu kiasi gani. Na niseme hadi kwa watoto wako, hadi kwa mume wako, kwa mume leo. Angalia hapa. Unapomjibu na Yesu naye. Sio kama umeondoka eh? Haujamwacha kanisani. Angalia. Angalia. Hata kama unataka miujiza, lakini Mungu atahitaji kwanza mahusiano mazuri na wewe.
Amen.
Kabla ya kupokea kwa Mungu, lazima angalie misingi yako ulionayo. Sio swala la kulalamika, ni swala la namna wewe umetengenezaje njia. Tunapozungumzia njia, tunazungumzia mipango. Napozungumzia njia, namaanisha mipango ya kwako binafsi na Mungu. Mipango ya kwako binafsi na Mungu. Mipango ya kwako binafsi na Mungu. Ipo mipango ya Mungu, lakini ambayo na wewe umebeba pamoja. Lakini kuna mipango ambayo unaiandaa wewe kwa ajili ya maisha yako. Lakini pia napozungumzia njia, namaanisha agano kati ya wewe na Mungu. Agano kati ya wewe na Mungu. Una agano gani wewe na Mungu? Una agano gani? Una agano gani na Mungu? Una agano gani na Mungu? Una agano gani wewe na Mungu? Napozungumzia mipango kwenye njia, maanake ni ile mipango ya muda mrefu, sio muda mfupi. Kila mpango na namna ya utekelezaji wake. Kila mpango una namna ya utekelezaji wake. Kila mpango una namna ya utekelezaji wake. Kila mpango una namna ya utekelezaji wake. Kwa sababu mipango ambayo umeiweka ndiyo itakuelekeza wapi baraka zako zipo.
Amen.
Mipango itakuelekeza baraka zako zilipo. Baraka za kwako ziko wapi? Na ndio maana anapokuelekeza Mungu, anakupa namna ya kuishi, anakupa namna ya kutembea, anakupa namna ya kufanya. Maana yake hapo unatembea na Mungu. Hapo unatembea na Mungu. Hapo unatembea na Mungu. Kwa sababu mipango ikiwa tatizo, kumbuka kinachokuja kutokea ni kitu kingine. Malengo yako yanakufa. Mipango ya muda mrefu itakusukuma kujipanga zaidi. Hivyo najua kuna wakati unapofanya nafikiri utafanya leo na kesho, lakini Yesu ni wa milele, eh?
Amen.
Sasa umilele kwa watu kwani haonekani? Nenda kaangalia mipango walionayo. Mipango walionayo. Mipango walionayo. Mipango yao walionayo. Mipango yao walionayo. Maana mipango itaharibu. Mipango ikiwa ya muda mfupi itaharibu mahusiano yako na Mungu. Yatakuwa mafupi hivyo hivyo kama mipango yako ilivyo mifupi. Mipango ikiwa ya muda mrefu, mahusiano yako na Mungu yataongezeka.
Amen.
Yataongezeka. Yataongezeka. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima uanze kujitafakari ndani.
Uanze kuona unakoelekea. Sio wanakoelekea wengine, wewe unaelekea wapi? Huoni muujiza wote Mungu akifanya, naenda kafuatilia vizuri. Changamoto haiko kwenye muujiza, changamoto namna mnavyotembea. Changamoto haiko kwa Mungu kujitukuza, changamoto iko namna mnavyotembea, namna mnavyokubaliana, namna mnavyokubaliana. Hakuna kitu kigumu kusikia na kutii, kusikia na kutii. Unaweza ukasikia na usitii. Mambo mengine ni magumu. Nitolee mfano mmoja. Unataka kwenda kulala alafu naambiwa uombe. Kwa kina mama mmesumbuka na tutoto, umechoka, umehangaika, umechoka. Ufika kama kweli. Baba, katika jina la Yesu, amina, na nilinde, nilinde. Unasikia bado, ingia kuomba. Baba nikumbuke, unasikia bado, bado, bado. Unasema unaomba masaa mawili au dakika mbili ulale, unashangaa bado usingizi umeondoka, unasikia kuomba tena. Hivyo najaribu kusema kutii ni muhimu. Nilikuwa nazungumzia kwa mavazi na kadhalika na kadhalika. Mungu anaweza akakwambia, lakini haimaanishi wewe utaweza kukubali tu. Ha? Inawezekana na mimi aliona Mungu ni mgumu sana, ndio maana akatumia njia hii. Akaona nisaidie kwa jinsi hii. Sasa nitamaliza ile ya kwamba imeshaliwa. Tena wanakula sehemu zile za muhimu. Alafu kishamaliza wale wengine basi wanaondoka. Unajua kabisa hii Mungu haitaki tena. Naenda kutupa. Sijui kwako. Kuna lugha za kwetu tumezoea, eh? Kuna marafiki, kuna wakati tunaongea kama wapagani tu. Ili tujichanganye na wao, tunakuwa kama wapagani tu. Lazima tufanye kitu kwa ajili ya hilo. Yesu sio wa leo, ni wa milele na wewe. Angalia mahusiano yako, akisema hapana ni hapana, sio ndio. Akisema nataka hii, lazima kubali hapo, kwa sababu ndio njia aliyochagua. Ndio njia, ndio njia, ndio njia, ndio njia, ndio njia. Wewe upendi kusuka, unashangaa Mungu anasema usuke. Sasa inakuwa ni pagumu eti wapendwa. Kwani kusuka ni dhambi? Eti sio dhambi? Kama sio dhambi, na kunyoa sio dhambi pia. Kusuka na kunyoa sio dhambi. Lakini kipi Mungu ametaka ufanye? Muonekano wa kwako wa kimwili unamtambulisha Yesu ni nani? Muonekano wa kimwili unamtambulisha Yesu ni nani? Sio muonekano wa kiroho. Ukiangalia wengine tuangalie roho, tunakuona wewe. Ukisema huko tunaanza kuangalia, okay, kumbe leo huko anakuwa namna hii. Haleluya. Yesu wako anatambulikana na Mungu alishakublandi anapotaka uwe. Ila sisi tuna matakwa yetu. Muonekano unamtambulisha Yesu. Yesu uliye naye. Muonekano. Muonekano unamtambulisha Yesu wako. Muonekano ulio nao. Kwa kadiri unavyotengeneza muonekano, ndio kadiri ambavyo Mungu anatambulikana. Sasa nikusaidia kidogo hapa. Kuna tabia tulizopokea kwenye kurithi. Sawa? Kuna zingine tumezirithi kwa watu, kwa wazazi, sawa? Yaani mimi namshukuru Mungu nazunguka mikoa michache, si imefika 30 au 20 na ngapi. Ukienda watu wa mkoa fulani wana tabia za mavazi na kunyoa nywele aina moja na kusuka nywele aina moja.
Mnaposuka Mbeya, ukienda Arusha huwezi kukuta namna hiyo. Eh? Ukienda Dar es Salaam ni tofauti kabisa. Unaweza kusema kuna kitu unaweza kukipokea lakini ni cha watu, ni cha mji, lakini sio cha Mungu alichokusudia kwa ajili yako. Hata wanavyonyoa huko ni tofauti na Arusha. Ni tofauti na mkoa mwingine. Haleluya.
Amen.
Unaweza ukafikiri unatembea kwenye tabia ya kawaida, lakini kumbe umebeba kitu cha kwenye mji huo. Umebeba kifungo cha kwenye mji huo. Umekopi kwenye mji na unatembea nacho. Haleluya. Bwana asifiwe. Hata mavazi ni hivyo hivyo. Nataka kusaidia hapo. Unaweza kukuta wazazi walikuwa wanavaa namna hiyo na unajikuta wanavaa namna hiyo. Walipozeeka ndio wakabadilisha mavazi. Na unajikuta kama unawapita mle. Hiyo ni spirit family, ni roho ya kurithi. Shida haiko kupenda. Shida iko hiyo staili yako umeitoa wapi? Eh? Hiyo staili ulionayo umeitoa wapi? Kama mtu alikwambia tunapendeza, nenda kaa vizuri, angalia. Kunapendeza kwao kwa Yesu. Eh? Lazima uweze kujua. Nitaka kukusaidia hapo. Nitaka kukusaidia hapo. Maana kuna watu wana vitu vya kurithi alafu hawajui, wanatembea, kuna maisha wanaishi ya kurithi hawajui. Wanafikiri kitu cha kawaida. Hebu simama. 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 Simama.